Umemtaja Lukamba kwamba alienda kwa PDD, is that true? Lakini pia bosi wake naye walienda huko. Kuna interview moja ya bosi wake Lukamba kutokea Usafini.
Babu Tale. Mbona unaogopaga kutaja majina?
Na
Mbona unaogopaga kutaja majina?
Tunaongea. Kwa nitaje majina.
Eh.
Sawa. Sasa
Zote tukiwa tunasema mtu fulani wa Tanzania wataelewa. Mimi napendaga nataja jina.
Okay. Ukitaja wewe inatosha.
Eh.
Sawa, amesikika akisema kwamba tulienda Marekani na Swizz Beatz alitutembeza tembeza sehemu, lakini tulivyotaka kwenda kwenye party ya PDD, Swizz Beatz akawa mkali, akatupa dereva, akamwambia warudishe huko hotelini kwao, unaona. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho alikiongea Babu Tale. Lakini pia kuna interview moja ya muda mrefu kidogo ambayo aliifanya msanii namba moja Tanzania kutokea Usafini, anasema walienda kwenye party, alizungumzia kidogo kuhusiana na ile party, unaona. Sasa kuna watu ambao wanashambulia, wengine wana take easy, wengine wanashambulia wakiunganisha na zile doti za Babu Tale, kwa hiyo mambo yanakuwa mengi. Pengine sasa kwako wewe ndugu yangu Konki Master, una lipi la kusema?
Mimi walivyokuwa Marekani sikuwepo. Kama waliliwa mimi hainihusu.
Waliliwa na mamba.
Kwa hiyo kama waliliwa mimi sijui kwa sababu sikuwa nao. Kwa hiyo hilo wanalijua wao. Kwa hiyo siwezi kusema hawa walifanya. Kwa hiyo na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyo na nguvu, wamejikuta tu wenyewe wanalopoka lopoka. Sababu unajua hata mchawi ukiloga sana watu, kaua sana watu, siku yako ya kufa lazima utakuwa unataja hata majina. Nilimuua fulani, yani unaweweseka. Nilimuua fulani, nilimuua fulani. Wachawi waga wanakufaga hivi. So hata inchi tunavyoiona Babu Tale anaongea, Lukamba anaongea, Diamond anaongea, wamejikuta wameropoka. Kwa hiyo swala la kwamba waliliwa wanajua wao, kwa sababu sikuwa nao Marekani. Lakini mimi ninavyojua mziki ulipo sasa hivi duniani ni wa shetani. Kila msanii unayemuona wewe anawika sasa hivi duniani anamilikiwa na shetani, na anamilikiwa na shetani maana yake anamilikiwa na Freemason. Sababu vyombo vyote vikubwa vya habari, TV zote kubwa, ukitaka kuwa promoted, mziki wako uze, albamu yako iuze, lazima uungane na wale watu. Na ukiungana na wale watu, masharti ndo hayo. Ndio maana wasi vijana wa Tanzania, iwe kina Marioo, kina Harmonize, kina nani, fanya game yako, ulizika. Ukipiga show zako Kenya, Uganda, wapi, utaishi better life tu. Lakini acha kukimbilia makolabu huko nje. Kule nje kumechafuka. Kila msanii kule ana roho mbaya, sababu anayoyapitia yeye hawezi kukupa msaada bure. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nishawahi kukaa na Diamond siku moja, akaniambia hakuna wasanii wana roho mbaya kama wa Marekani. Na kweli wana roho mbaya, kwa sababu wametokea, most of them wametoka kwenye familia maskini. So ndio maana yakipata hela hivi, mara unaliona nimenunua magari 10, macheni. Ulishaona kuona msanii wa kizungu ana macheni? Ulishawahi kuona msanii wa kizungu wa Marekani au Uingereza ana magari 10? Unakuta tu ana nyumba yake nzuri na gari moja. Lakini haya mablaki haya, sababu yametoka familia maskini, yakipata zile hela yamezipata kwa mateso. Huwezi kuifaidi hela yake, lazima nayo upitie mateso. Hiyo alishawahi kuniambia Diamond mwenyewe. Nafikiri hata akiona interview atathibitisha. Mimi sije kukutana nao, ila yeye ndo waga nakutana nao. Ila akaniambia bro, hawa jamaa wana roho mbaya sana. Sababu most of them, iwa kina Lil Wayne, wa kina Kanye, kina Jay-Z, wametoka familia maskini. Watoto wao sasa hivi ndio wamezaliwa, kwa sababu sasa hivi hawa wasanii sasa wana nini? Sio, umeelewa vizuri? Lakini wasanii wote ni sasa unavyoona Tanzania hapa, hakuna msanii aliyetoka familia tajiri. Wote tumetoka familia maskini. Kila.
Msanii hapa Tanzania. Na ndio maana watu wengi wenye talent, hata hiyo wacheza mpira, hata hapa Tanzania hiyo wacheza mpira tumetoka familia maskini. Kwa hiyo hicho kitu vipaji hivi, sijui ilikuwaje Mwenyezi Mungu vipaji akavitoa kwa kizazi kilichotoka poor family, familia maskini. Na ndio maana wasanii wa Marekani wengi, hata wengi hawajasoma. Kwa sababu kwa nini hawajasoma? Walikuwa wakienda shule, walimu ni wazungu, wanabaguliwa. Kuona kuta yule black anasusa darasa, anaenda kuuza madawa. Hiyo alishawahi kuongea Lil Wayne.